Machifu hapa, si ndio?
Tupo na machifu hapa, shughuli inaendelea.
Tuko na machifu, tuko na Chifu Rocket Mwashinga yuko hapa.
Namna hiyo.
Unaanza kuzungumza naye, nipige na story.
Anza naye, mimi nitakuja.
Nizungumza naye.
Mimi nitakuja, anza naye.
Chifu, shikamoo.
Mimi sijaelewa nianzie wapi.
Chifu, tuko live hapa chifu, tunazungumza kuhusiana na kijiji hiki cha Tulia Trust Village, lakini chifu, najua wewe ni moja kati ya watu ambao kwanza ni balozi wa mazingira, lakini kikubwa zaidi chifu, tuambie kwa ufupi sana historia ya mkoa wa Mbeya. Chifu Rocket Mwashinga, hebu tuambie kwa ufupi sana.
Jamii kwa nashukuru sana. Mimi naitwa Rocket Masoko Mwashinga, ni chifu Mbeya mjini na Mbeya vijijini kwa kabila la Wasafwa.
Ndio.
Kwanza mimi nimefurahia sana. Kwanza nawapa pongezi kubwa sana kwenye kijiji jinsi mlivyokitengeneza na kinapendeza kwamba hapa kweli ni kijiji.
Ndio.
Mimi namshukuru sana mbunge wetu wa jiji la Mbeya, wa jimbo la Mbeya kwa mambo anayofanya kama haya.
Ndio.
Yaani ni mambo mazuri sana katika mkoa wetu wa Mbeya. Ameonyesha je, kijiji wanaishi namna gani? Wanaishi kwa ujamaa na upendo, na ndio maana kijiji toka enzi za zamani mpaka rais wetu Mwalimu Nyerere, na ndio aliweka watu kwa pamoja kwenye kijiji, tukaishi kwenye vijiji, watu tukawa ndugu moja, tukawa baba moja mama moja, na ndio Watanzania tunaishi kwa njia hiyo. Kwa hiyo ili anayoonyesha mifano kama haya, na ndio Watanzania tunavyoishi kwa pamoja, ni pongezi kubwa sana, kubwa kubwa sana, halijawahi kutokea, sijawahi kuona. Nawapongeza sana kwanza kwa kulipamba kijiji, kinapendeza. Asanteni sana.
Chifu, tupe kidogo historia ya Mbeya, yule ambaye anatutazama hivi sasa, lakini pia yule ambaye anatusikiza hivi sasa kupitia radio. Tupe kidogo historia ya mkoa wa Mbeya, Chifu Rocket Mwashinga,
Stori ya Mbeya ni kwamba Mbeya, sijui nianzie toka ukoloni, toka wapi.
tukianzia toka mwanzo kwa ufupi sana, kwa mwanzo kabisa.
Stori ya Mbeya kwanza ni nzuri sana, ina watu watulivu, ina watu wa imani pamoja na Tanzania yetu. Stori ya Mbeya ni watu tunavyoishi kama hivi unavyoona tunaishi kwa ujamaa, kama hivi unavyoona tumekuja kwenye kijiji, na ndio mifano kwamba watu wa Mbeya tunaishi vizuri.
Ndio.
Stori ya Mbeya sisi ni mkoa wetu uliokuwa umekaa vizuri na unapendeza na pamoja na watu wake. Mimi nasema karibuni sana Mbeya. Mpe Chifu Lioto.
Okay.
Sawa sawa.
Sule, hebu zungumza na Chifu Lioto hapo Zungumza na Chifu Lioto.
Sawa. Chifu Lioto, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Mambo yanaendaje huko?
Mambo
Kabisa yani.
kabisa kabisa.
Na miongoni mwa mtu ambaye ulikuwa na vibe kwa tukio hili ulikuwa ni wewe. Tulikutana ukasema.